Hapa story ya mwamba mmoja huyo hapo alikuwa anaitwa Samsoni, mtu ngumi jiwe, mtu kidali. Huyo Samsoni alikuwa mwamba kinoma mwanangu. Huyo mwamba alikuwa mwamba kiasi kwamba siku moja ile anakatiza lodi hivi mwanangu, sasa akakutana na simba, simba akataka kumletea mizevezo, akamwambia nakuchukulia kama nyau tu. Kamweka hapa mwanangu, ile kampa. Huyo jamaa alikuwa mwamba. Yaani huyo Mungu alimuumba tangu tumboni mwa mama yake, lengo hilo kwamba atazaliwa na ubavu. Ile alikuwa amewekwa ni mnaziri wa Mungu. Huyo mwanangu ameambiwa asiguse kilevi na asinyoe nywele. Kwa hiyo mwanangu alikuwa na uwela mpaka huko, kama vile kuna dread fulani hivi na mpaka humu. Ila sasa huyo mwamba shida yake moja alikuwa mtu wa mademu. So mademu kuuliza kwamba huyo mwamba alikuwa na ubavu. Siku moja ameingia kwenye mji akataka kumdavira. Ila anataka kutoka kwa mbona umefunga geti? Akaona inakuwaje mwanangu amefunga geti? Basi mwanangu akaenda pale getini, kautingisha mgeti ule. Alafu akauweka hapa. Akaamsha nao. Sio geti la nyumba wanangu. Geti la mji. Alafu ajaenda nalo bondeni, kapanda nalo mlimani. Kuonesha oya kama mnaweza fuateni moto huko juu. Sema wewe mwamba alidevela sehemu moja tu. Alikutana na hiyo pisi mwanangu inaitwa Delila. Hiyo ndo mwanangu mmekuja kumletea mizevezo mwishoni mwanangu.
Mizeve? Mizeveso.
Huyo Delila mwanangu, watu wakija kuleta miaushu Samson hapa vitasa mzee kule. Wanakuja watu kibao wanaruka nao. Sasa Delila akabidi amuulize, jamani wewe kaka, jamani hiyo miguvu unaitoa wapi? Akamwambia fresh tu kausha mambo yao usiulize. Sasa Delila akaanza kumletea majaribu. Wewe baba unashinda kuniambia nguvu zako. Akamwambia alipomsumbua sana akamwambia sikia, wakinifunga kamba mpya mimi mwanangu mbona nguvu zinaisha. Delila mwanangu kuna huku akaenda kumfuta kutafuta kamba mpya akamfunga mwanangu. Kumfunga. Oya, sio amekuja wamba mwanangu anataka waruke naye. Wewe alipofanya hivi kama amemfunga na nani na ndevu za mahindi mwanangu. Yeye nenda akamoja amekata. Samson asistuke kwamba mbona vipi mwanangu, mbona anauliza afa analetea wamba nini? Samsoni mwanangu alivyokata zile kamba, Delila akaanza kumletea zile, yani wewe mwanamume muongo sana. Mtu kama unampenda unamwambia ukweli. Wewe baba uongo utakusaidia nini? Mtu kama unampenda huwezi kumdanganya mwanamke wako. Nguvu kitu gani kama unamficha nguvu, si unaficha vitu vingine vya maana. Samsoni hapo anaambiwa hivyo mwanangu, kaekwa kwenye upaji hapa mwanangu. Anashikwa hivi, wewe baba jamani, mbona lakini yani my baby unashinda kuniambia vitu vya ukweli wewe. Samsoni si akadevera mwanangu. Akasema oh ya mwanangu mimi nimezaliwa mnaziri nini mkininyoa nywele ile sana ile nganga. Mwanangu kuja kustuka mwanangu ameshikwa na usingizi, watu wamekula vishungi mwanangu. Vishungi mwanangu alikuwa na dread, watu wamekula dread zile. Anaamka mwanangu anaupala kama madevu hapa. Akitaka kufanya mkono hivi zebu we mwanangu. Watu wakaja akapiga sana mwanangu akamtoboa macho. Kumtoboa macho mwanangu, unajua hapo nataka kusema nini? Usichanganye mapenzi na kazi mwanangu. Unaweza kawa ni mtu wa Mungu nini, ni mwimbaji au ni mtumishi nini, ukileta mapenzi nini ukasahau kazi Mungu aliyokutuma lazima udeve. Baba ulikuwa wapi mwenzangu? Sababu ni wiki sasa. Nilikuwa Suliaga hapa baba, unaenda zako nani Tarashishi, tarehe 2 Tarashishi. Baba ikawaje? Mwenzangu tumefika huko njiani, kuka kuna mawimbi. Wakanitupa baharini. Anakutupa baharini hapa umefikaje? Ando nkamezwa na samaki. We baba muongo wewe. Ukamezwa na samaki. Jamani kuna wanaume waongo. Ha! Sasa hapo umefikaje? Ndo samaki baada ya siku tatu kani. Siku tatu na bado hujasagwa sagwa. Haya, kwa hiyo siku ya tatu endelea kunipanga, nipange baba. Haya. Si unaona mimi ni mwendawazimu taila? Nipange. Nipange, si unaona mimi ndo ndocha sawa nipange. Baada ya siku ya tatu ndo nikaenda nani huko Ninawi, nikamwambia Mungu atawateketeza. Aya, mbona tujasikia hiyo Ninawi imeunguzwa? Ni wewe baba muongo. Jamani. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi, hakikisha unakuwa na mtu mume au mke ambaye anaendana na ule wito Mungu alio. Babu Nuhu, unajua kilikuwaje mwanangu? Yaani Mungu aliangalia duniani akaona hamna hata mtu mmoja mwanangu anafaa. Watu wote wanazingua kinoma mwanangu, hawa wanalewa, hawa wanafanya hivi, hawa wana hivi. Lakini alipomwangalia akamwona Babu Nuhu fresh, akamwambia mwanangu jenga meli, hao nitawaonesha show. Hiyo inakuja siku nyingine. Akamwambia wewe jenga meli, jenga meli mwanangu, utaingia wewe na wanao na ngamia na nani fresh.
Na wanyama.
Sasa unajidai wauni. Wanajidai wenyewe wamenisahau mimi mwenyewe niliwaumba. Nitaonesha show. Wewe ulipiga mbojo huo. Wewe ulipiga mbojo, ulipiga mbojo siku 40. Umeniona mwanangu? Nuhu akajenga ule mmeli wenyewe ulikuwa wakaupa jina wanaita safina huo hapo mwanangu. Umeona? Pale basi uweze ambia hadi simbilisi wameingia mle, panya wameingia.
Simbilisi ni nini?
Sungura, hadi kenge wameingia kwenye mmeli ule. Watu wako nje tu wanalewa eti wanazurura. Walipokuja kustuka mwanangu, mlango umefungwa, likaanza bojo, lilipiga bojo. Oya, siku 40 linapiga bojo.
Watu wameogelea mwanangu, wamefika mlangoni pale wanapiga makasia. Wewe Nuhu unakuaje? Akaambia achana na mimi, mimi sijafunga mlango. Mshua mwenyewe kafunga mlango. Oya Nuhu so fresh mwanangu, so kweli. Akaambia so kweli. Mimi sijui, Mungu mwenyewe kafunga mlango ndo mtajua. Watu wamepiga mbizi mwanangu, hakuna. Mbojo unapiga siku 40.
Mbojo ndo mvua.
Wewe hajatoka mtu. Hajatoka mtu, kabaki Nuhu na wanaye ndani ya meli.